Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
80 wanataka tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, 20 tubaki kwenye chama kimoja. Maana yake ni kwa CCM tunakwenda kuondoka. Na busara ile chini ya uongozi wa Mzee Mwinyi. Ndio maana CCM inatesa mpaka leo. Jamaa wanasema, wanarudia, wanasema, wanarudia, lakini CCM iko pale pale. Tutashinda mwakani, tutashinda na 2030 na miaka inayofuatia. Huo ndio uongozi wa busara. Kiongozi mwenye hekima kwa jambo gumu anaongoza watu kufanya uamuzi wa busara na wenye maslahi kwa nchi yetu. Namshukuru Mzee Mwinyi. Mimi binafsi aliponiteua kwa naibu waziri, ndiye aliyenianzishia safari yangu iliyokuja hatimaye kuniwezesha mimi kuwa rais wa nchi yetu. Kama nilivyosema, nilikuwa kwenye jeshi, matumaini yangu yalikuwa kuendesha keri yangu kwenye jeshi na kwenye chama ujumbe. Yeye ndio kanitoa. Alichokiona kwangu sijui, lakini nimefika hapa nilipofikia.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Namshukuru sana. Na fundisho lingine ni kwamba kama jambo unalolifanya unaliamini, komaa nalo tu. Alafu ni rajisi asiri. Amevunja baraza la mawaziri mara mbili. Mara ya kwanza tumeitwa wote mawaziri, naibu mawaziri, tumekwenda pale kwenye baraza. Amekuja lakini hakuonyesha zile bashasha za kawaida. Shikamoo mzee, marahaba. Nimesema nawashukuruni sana kwa mlivyonisaidia kwa miaka yote hii tuliokuwa pamoja, ila wenzangu naomba mwende mkajiuzuru. Tunatazamana wote tukajiuzuru. Hey. Akaposema vile akainuka akaondoka. Basi na sisi tukatoka. Tumetoka, magari yalikwisha shaondoka. Sasa mkija kwenye kikao cha cabinet inachukua muda, mnaruhusu madereva waende wakafanya kazi ofisini na nyumbani. Tukatembea kwa miguu. Namshukuru Mzee Msuya, alikuwa waziri wa fedha wakati ule. Mimi na waziri wangu Anur Kasum tukaenda ofisini kwake pale Wizara ya Fedha, akatupatia gari tukarudi ofisini kwetu. Tukawa tunafikiria hivi tunaandikaje barua kujiuzuru. Baada ya muda ikaja taarifa, msiandike barua. Baada
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
ya muda tukapata barua, wote tumefukuzwa. Ondokeni ofisini, kakeni nyumbani mpaka mtakapoitwa tena. Hiyo basi baadaye tena hapo ilipundwa baraza, nikawa waziri kamili. Mara ya pili hivyo hivyo. Nimekaa siku moja tena. Hii sasa ya safari hii haikuwa kama ile. Imetangazwa tu kwenye taarifa habari, rais amevunja baraza la mawaziri. Jasiri. Jasiri. Kwa ninachosema kwa Watanzania wenzangu, tumkumbuke mzee huyu. Ndiyo kiongozi aliyefikisha nchi yetu hapa kutoka kwenye mabadiliko ya mfumo tuliokuwa nao. Ni muungwana sana, mtu mwema, ana huruma, lakini ni thabiti kwenye uamuzi.
Na hilo ndilo fundisho kubwa kwa viongozi, kwamba unaloliamini bora lina maslahi kwa taifa, likomalie, lisimulie. Baada ya kusema hayo, Mama Siti poleni, Mama Hadija poleni, Dr. Mwinyi poleni, na Watanzania wenzangu wote poleni. Tuendelee kumwombea mzee wetu, Mwenyezi Mungu ampokee, amsamehe madhambi yake, na siku ya Kiyama amjalie pepo ya Firdaus. Asanteni sana.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.